Utukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa.
Niweze kuita viongozi Katengu, Gabriel Katengu akiwa ndiye kiongozi wa AMO, na atakuja Lydia ambaye ni kiongozi wa Dorcas, ili waweze kutambulisha wale ambao tumefuatana nao. Asante. Karibu.
Ni kwa ratiba ya mbingu tumekusanyika tena hapa. Kwa wengine kufika hapa ni wageni, ila si wageni kwa sababu sadaka zenu zilikuwa zinafanya kazi hapa.
Amen.
Kwa sababu ya muda, mimi naitwa Gabriel Katengu, ni mwenyekiti wa AMO kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kufanya kazi kubwa na jeshi hili na matunda yake yameonekana.
Amina.
Pembeni yangu hapa ni mwenyekiti wa Dorcas. Naomba azungumze, tambulishe.
Mimi naitwa Lydia Bwenda, ni mwenyekiti wa Dorcas kama Mzee Katengu alivyotambulisha. Tunamshukuru Mungu kuwepo hapa. Tunashukuru kwa ajili ya kazi njema iliyofanyika hapa. Mungu atubariki wote.
Amen.
Maana kila mmoja wetu amehusika. Jeshi lililoko mbele yenu ni wana AMO na Dorcas kutokea kanisa la Magomeni. Tuko pamoja kwa ajili ya huduma ya leo. Bwana atubariki wote.
AMO Dorcas kutoka Magomeni. Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina. Ninashukuru sana kwa ajili ya utambulisho huu kwa wageni wetu kutoka kule Magomeni. Ninatambua pia kuna mtendaji wa kata ambaye amekuja kushuhudia tukio hili. Tunaomba yeye pia asogee hapa mbele angalau aseme neno moja au mawili kutokana na kazi kubwa iliyofanyika katika eneo hili. Sababu
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Neema Joseph Gay. Kama alivyosema mchungaji, ni mtendaji wa kata, lakini nimekaimu mtendaji wa kata. Mimi ni mtendaji wa kijiji. Nipende kuwashukuru wageni wetu kwa niaba ya jamii ya kata ya Chala kwa kazi kubwa mlioitenda na kwa kuitika wito wenu kufika kwenye tukio hili siku ya leo. Karibuni sana, muambatane nasi wenyeji wa kata ya Chala. Asante.
Baada ya kusema hayo, mimi ambaye nimekuwa nasimama hapa kwa ajili ya utambulisho huu naitwa Mchungaji Julius Semba. Ni mchungaji ambaye ninachunga katika mtaa wa Rombo, kwa wenzetu wanaita pastorate ya Rombo, ambayo mpaka sasa inakuwa imebeba wilaya nzima, na bado tunaomba juhudi zifanyike.
Katika uinjilisti namna hii, hata mnaporudi mjue bado maeneo yako, ili kwamba tuje tupate pastoreti mbili, tukue tukue na kukua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi yenu tunaiheshimu sana. Sasa naomba nigeukie safu iliyoko huku mbele, na siku ya leo tumebahatika kutembelewa na uongozi wa kanisa kwa ngazi ya jimbo, na ni kwa sababu ya heshima kubwa kwa watu wa Magomeni tumeweza kupata uongozi huu uliokuja kwetu, lakini pamoja na hayo ni kwa sababu wamekuja rasmi kama wachungaji kuweka wakfu jengo hili, na mbili, kupokea jengo hili kutoka kwa watu wa Magomeni ambao wanatukabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna matukio mawili ya muhimu. Sinimsimamishe mchungaji ambaye ni kiongozi wa mawasiliano wa jimbo, Pastor Modad Amos, ambaye atatutambulishia safu ya wageni waliotufikia siku ya leo. Karibu sana Pastor.
Tunayo furaha kabisa katika siku ya leo kuwa na mhazini wa conference. Ni mhazini mpya kabisa ambaye katika uchaguzi uliofanywa na kamati kuu ya conference ya mwaka 2022 basi ulimuita kuja kutumika katika conference hii wakiongozwa na Bwana, na mhazini wetu si mwingine, jina lake anaitwa Elda Eliamini Kisimbo. Tumekuwa naye hapa kwa muda mfupi, lakini muda mfupi tuliokuwa naye tumeona baraka tele ambazo Bwana amemtumia kutubariki. Tumeona utendaji wake mzuri na tunaendelea kumwombea kwamba Bwana aendelee kuibariki kazi yake. Karibu upate kutusalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwenye jimbo letu la NETCO.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kiprotokali nilipaswa kumtambulisha mwenyekiti akiwa wa mwisho, lakini kwa siku ya leo kwa sababu mgeni rasmi atakuwa ni katibu wetu wa conference, naomba mniruhusu sasa nimtambulishe mwenyekiti wetu wa conference. Mwenyekiti wetu wa conference ni Mchungaji Musa Erasto Nzumbi. Yeye ni mtumishi wa Mungu anayeipenda kazi ya Mungu. Tumefanya naye kazi kwa muda kitambo, tumeona anavyofanya kazi kwa kujitoa. Ni mtu ambaye pia anapenda watu, ni mtu mnyenyekevu, na tunafurahi katika siku ya leo kuwa naye katika programu hii muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye mwenyekiti wetu wa conference kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali, na baada ya kuwa nimemaliza utambulisho huu, atakuwa pia na nafasi ya kutueleza japo kwa ufupi kwa nini programu hii tunayoifanya mahali hapa ni ya muhimu na inapewa uzito kiasi hiki. Lakini basi kwa muda huu nimkaribishe apate kusimama na kutusalimia. Karibu sana.
Wapendwa wana Mamsera na wageni wetu kutoka Magomeni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono. Mungu awabariki sana. Tumeombwa kuleta salamu. Tulikuwa Dodoma jana kwa ajili ya Jubilee ya miaka 50 ya kazi ya Mungu katika mji wa Dodoma, jiji la Dodoma, na tulibahatika kuabudu pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, anawasalimu sana. Yaani hata mikono yetu bado inanukia nukia kushika mkono wa Mama Samia. Mbele yetu kuna huduma ya kuweka wakfu kanisa. Ni huduma ambayo inafanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato kama kitendo cha kuliweka jengo hilo litumike mahususi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tunapata theological background wakati ambapo Selemani alipomaliza kulijenga lile hekalu akaliweka wakfu na likaombewa ili liweze kuwa maalum kwa kazi. Mahali ambapo watu watakuja wataomba na Mungu atasikia. Kwa kuna vigezo vya kufanya kanisa liweze kukamilika kuwekwa wakfu, ikiwa ni pamoja na miundombinu, liweze kujengwa vizuri, lipakwe rangi vizuri, likamilike katika furniture zake vizuri na liweze kuwa sasa huru kwa ajili ya matumizi ya waumini na wasio waumini, mahali ambapo watu watakuja na shida zao wakimuomba Mungu na Mungu atasikia. Mahali ambapo watu wasiopata watoto watakuja kuomba na wakiomba Bwana atasikia. Jamani, Bwana atasikia. Mahali ambapo watu wamekuwa na shida, njaa, wakikimbilia hapo wakiomba, Bwana atanyesha mvua na watu watapata chakula. Mahali ambapo watu wamegombana, wakikimbilia hapo wakapatana, Bwana ataleta amani kupitia kwao. Kwa hiyo ni kawaida yetu kudedicate. In fact, ukitazama dictionary maana ya neno dedication, anasema ni kuset aside, kuweka maalum kwa ajili ya matumizi maalum ya jambo fulani. Kwa tunaweka wakfu magari, tunaweka wakfu majengo ya nyumba zetu za kuishi, lakini pia tunaweka wakfu majengo ya kanisa, kiasi kwamba kanisa hili litaachwa wazi. Watu watakuja sasa kama nyumba ya ibada. Kanisa hili litatumika kama eneo la kuleta amani. Watu waliogombana huko tukimbilie kanisani. Ninakumbuka tulikuwa tukifanya mikutano mahali, nafikiri ni Arusha. Nilikuwa mchungaji hapo Arusha. Tuko kwenye ibada, ghafla akaja mtu anakimbia, anahema. Kumbe huko alikuwa ameiba. Watu mwizi mwizi, hey, hey, hey. Akafika akakimbilia ndani ya kanisa. Ha, tuko kwenye kibweta hapo, yuko tu na kaptula hapo anahema. Baada ya kufika hapo wale watu, kumbe inaonekana huyu mtu kwa bahati mbaya anasadikika kuwa ni mwizi, ila wakati huo huo tena alikuwa kwenye bodaboda. Kwa hiyo wakati anakimbia watu wanamkimbiza, wanarusha mawe. Sasa alipofika tu hapo Lemala, akapaki pikipiki hapo karibu na kanisa, chomoa funguo, akazama ndani ya kanisa na akatukuta sasa tuko kwenye huduma. Sasa wale watu waliokuwa wanamkimbiza kwa heshima kwamba ameingia kanisani, hawakuendelea tena kumpiga. Na huyu bwana kwa sababu alijua kabisa kwamba akiponyoka watamkamata, alipoingia hapo mbele akaingia moja kwa moja kwenye chumba cha maandalio ndani, alafu akaenda akatulia hapo, akamwambia mchungaji, nataka kuuawa, nisaidieni jamani. Akamwambia basi hamna shida, kwa sababu umekuja kanisani, basi tulia. Wale watu wakaombwa, jamani, huyu mtu amekimbilia kanisani, tutaendelea kulishughulikia jambo lake baada ya ibada. Kwa hiyo kaeni na nyinyi mkae hapa. Wako na mawe yao, wanaendelea kusikiliza ujumbe. Na baada sasa ya hotuba na vitu vingine, tukakaa tukazungumza. Leo hii yule bwana ni mshiriki wa kanisa la Lemala. Kwa tunachosema majengo ya kanisa ni mahali pa kimbilio. Kwa hiyo niendelee tu kusema tunawashukuru sana washiriki wa kanisa la Magomeni kwa kuona namna ya kusapoti kanisa hili na kujengwa. Ninawashukuru sana washiriki wa mjini kati kwa kushiriki katika effort ya kwanza. Ninamshukuru sana wazee wetu waliotoa viwanja, mzee Asenga, mzee Makiluli na wengine ambao wameingia katika historia. Maeneo yetu ya Uchagani ni maeneo magumu kama mnavyoyaona, yana changamoto. Hapa ukibatiza mtu mmoja ni sawa na watu 10 kutoka Shinyanga. Yaani effort ya kubatiza mtu mmoja ni sawa na watu 10. Kwa hiyo hapa ndio maana hata tukifanya masatellite mnaweza mkaona maubatizo yetu ni madogo, lakini watu wanaobatizwa wanasimama imara. Jamani, simseme amina. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tulikuwa na mzee Asenga, ni mzee Asenga, mzee Mabanzi, akawa analia machozi hapo, anasema jamani, nimefurahi kuwaona, maana injili maeneo haya ni magumu. Mwaka 2009 nilifanya effort maeneo ya Keni hapo Mengwe. Nimemuona hapa mama nani hapo. Ilikuwa ni shida. Unafanya mikutano, viongozi wa dini wanakuja kunyang'anya watu na kuwaambia tusiwaone, tukiwaona kesho tutawashughulikia. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu kubwa. Unafanya mikutano, niko na mke wangu, watu wanakunywa pombe, wanaipoza ile pombe.
Alafu anamwambia mama mchungaji, unajua sisi tunamuelewa sana mchungaji, hebu na wewe jaribu kuonja. Ukionja utamsikiliza vizuri mchungaji na utamuelewa. Yaani somo la Sabato mimi nalielewa sana, huko anaendelea kunywa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo tunapoweka wakfu kanisa hili, jamani, ni ushindi kwa Mungu wa mbinguni. Litutie moyo kuendelea kumtumikia zaidi. Lifungue tena milango ya kumwambia Mungu tuko tayari kukutumikia milele na hata milele. Kwa hiyo huduma hii ina mambo makubwa mawili. Moja, inatujenga sisi tunayoifanya, inatutia moyo sisi tunayoifanya, watu wa Magomeni na wengine ambao wamesupport, inakutia moyo. Kuweka wakfu ni kusiliba na kusema sasa jengo hili tunaliacha mikononi mwa Mungu, Mungu alilinde mahali hapa lisipate shida ya mioto, lisipate maajali ya kleki, lisipate shida yoyote ya wezi, ili Mungu atumie jengo hili kuibariki kazi yake. Lakini pia upande wa pili, tunapoweka wakfu ni kwa ajili pia ya kuongeza, kusogeza huduma. Ni sawa na mchungaji anapowekewa mikono, sasa anabatiza. Kwa hiyo ina maana kwamba kanisa linaachwa kwa ajili ya huduma za kuwasaidia watu wenye changamoto. Wakiingia pale kwenye hekalu, ukisoma Biblia inasema Selemani akanyanyua ule waraka, akaenda nao madhabahuni, akapiga magoti na kumwambia Mungu, sasa nitazame uone namna ya kunisaidia. Kwa hiyo katika kanisa hili linapowekwa wakfu, watu watakuja pale, watanyanyua mahitaji yao, na tuna uhakika Bwana atasikia. Kwa hiyo tukatiwe moyo katika ibada hii.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi hii itakuwa ni kumbukumbu muhimu, na watu wa Mamsera, hii miti isife. Inaweza ikafa mingine, lakini mti huu hapa hautakiwi kufa.
Jamani, nimepanda. Bwana atubariki.
Ya karatasi baba,
Inaweza ikawa ni mbolea.
hiyo ni plastic, haiozi maisha yake yote.
Amen.
Uwe ni ishara ya kutupatia kivuli kwa waliochoka, watakuja kupumzika hapa, waone mkono wa Bwana. Bwana tubariki sana. Mama yule wakiongoza Magomeni kwa wapi yule mama? Msaidie kumsukumia kwa mbele. Sio wanawake yao.
Ndio maana we ameitwa Lydia.
Sukumia na wewe mama hapa pamoja na watu Magomeni, ni ishara ya Amo Dorcas. Chuchumaa, chuchumaa.
Katengu, Katengu, kona hii hapa.
Haya, wanawia hapo hapo ili maji yapatikane kunyweshea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu mti ambao umepandwa ukawe ni ule wa kutoa matunda mema, ulete mshikamano, upeleke injili mbele. Bwana atukuzwe, ukapate upendo. Bwana atukuzwe.
Kwa kuwa mmekwisha liona kwa nje jinsi lilivyo, na kwa kuwa matukio yanayoambatana kwa wakati mmoja, la kwanza linalotakiwa kutanguliwa ni kulikabidhi jengo, ili nami tunapokata utepe tuwe tunakata utepe kwa kukabidhiwa jengo. Usikate utepe jengo la watu hawajakabidhiwa. Alikabidhi jengo kwa conference na litapokelewa na mwazini wetu wa conference pamoja na mwenyekiti hapa. Bwana asifiwe. Haya. Sasa njoo useme mimbari ndio hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione kama tumefurahi. Sisi tunaotoka Magomeni Tunaotoka Magomeni, hii ni siku ya pekee, ni siku ya furaha, inaturudisha huko nyuma ambavyo tumekwenda na Mungu, tumeona mkono wake. Sasa nilikuwa naomba kabla hatujaweza kutamka lolote, basi nimwite Dr. Mlindoko ili atupitishe kwa lile ambalo lililotokea hapa, na hatimaye mchungaji, kama itawapendeza, ndio tuendelee na shughuli zingine. Dr. Mlindoko.
Huyu ndiye mzee aliyetoa hii sehemu, na mahali fulani hapa palikuwa alijenga mwenyewe kanisa la Waadventista wa Sabato la Mabanzi. Mabanzi tena likaandikwa vizuri, sijui mzee alipata wapi fundi wa kuandika banzi moja zuri, likapigwa polish, likaandikwa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini ni mabanzi. Tukasema hiyo nayo tutakwenda. Tukaambia kanisa la Magomeni, wakasema Amo Dorcas songa mbele. Tukasema sasa hao watu watakapoongolewa nani na watasalia wapi? Na mama wake anasema mkienda mahali mkapata washiriki, watu wakaongolewa, msiondoke mpaka pamesimama nyumba ya ibada. Tena anasema nyumba isiwe chini ya viwango vya nyumba zenu. Sasa nyumba zetu zikoje? Nzuri. Kuna mtu anajenga vijumba vibaya siku hizi. Tukasema sasa effort hiyo iende pamoja na ujenzi wa nyumba ya ibada, na tukafanya effort, na aliyefanya effort ndugu yetu kiongozi wetu mzee Super, anaitwa Super Mawenda.
Nani storage nitashindwa kukaa hapa mpaka ndani.
Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba tutafute pesa, lakini na ujenzi uende pamoja na effort. Kwa hiyo effort ikafanyika mwezi wa 11 mwaka 2010. Effort ikafanyika hapa na mzee Alexander akatoa makazi, nadhani kwenye nyumba hii hapa. Hawa walikaa hapa.
Amen.
Huyu mzee amekuwa mzee wa Mungu,
Amen.
amefanya kazi kubwa. Baada ya effort, nyumba inaendelea kujengwa. Kwa hiyo kanisa la Magomeni likawa tunachangisha fedha, watu wa Mungu wakatoa pesa, kanisa likajengwa. Na mwaka 2019 katika makambi tumemaliza 2018 kujenga kanisa hili. Katika makambi ya 2019 ya Magomeni tukatangaza rasmi kwamba ile kazi mliotutuma kufanya tumemaliza. Mungu ameongoza kazi yake na imekwisha. Kwa hiyo mipango ya kuja kukabidhi kanisa ikaanza. Jamani, Amo Dorcas wako wapi? Hebu nyosheni mikono. Tunakabidhi kanisa hili kwa kanisa la Magomeni. Tunakabidhi jengo hili kwa kanisa la Magomeni kwa sababu wao ndio walitutuma tujenge. Tulipowatangazia tumemaliza, hatukuwaonyesha jengo. Leo Amo na Dorcas tunaonyesha kanisa jengo, na mwakilishi wetu wa kanisa mzee Manumbu yuko hapa, yeye pia yuko Amo Dorcas, lakini yeye ni mwakilishi wa mchungaji wa Magomeni. Kwa hiyo kwa maneno hayo hayo tunamkabidhi mchungaji mzee Manumbu jengo la kanisa ndio hili mlilotutuma tulijenge, tumelimaliza. Sasa wewe tunakukabidhi ufanye vile yanayoendelea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Asifiwe. Ni jambo la ajabu tunapoendelea kuuona mkono wa Bwana unavyofanya kazi. Mnajua vyote ni vya Bwana, vyote ni vya Bwana. Sisi tunatumika kama vyombo na tumeuona mkono wake ambako ametufikisha. Niseme tu kama kanisa la Magomeni tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee, lakini tunawashukuru kwenye kanisa mahalia ambavyo tumekuwa pamoja na mpaka tumefika hapa. Bwana aendelee kututumia tukiwa kama vyombo. Yeye ndiye aonekane kwa kila jambo. Kwa maneno hayo machache na ambayo yameshazungumzwa, basi naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu niweze kukabidhi jengo hili. Niweze kukabidhi jengo hili kama kanisa la Magomeni kwa uongozi husika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya jimbo letu la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania na kwa niaba ya viongozi wenzangu, nitoe shukurani sana kwa kanisa la Magomeni kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya, ambayo kimsingi ni kazi ya utume. Ndilo ambalo Mungu ametutuma tuweze kulifanya, na tunaamini ya kwamba hili ambalo mmelifanya litakuwa baraka sio tu kwa eneo hili, lakini pia kwa jimbo letu.
Iwe ni lango la kuwaingiza watu kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Bwana abariki sana. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunawakaribisha tuingie kumwabudu Mungu wetu. Bwana abariki sana. Karibuni tumwabudu Bwana wetu.
Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, hati ya kuweka kanisa wakfu. Hati hii imetolewa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Mamsera kuwa ushuhuda na ukumbusho ya kwamba jengo hili limewekwa wakfu tarehe 20 Novemba 2022 na Mchungaji Philbert Joseph Mwanga ambaye ni katibu mkuu wa Conference ya NETC kwa makusudi ya huduma takatifu za ibada. Kimebeba sahihi ya mwenyekiti wa conference na muhuri wa conference kama mnavyoweza kukiona hapa, na nitaomba sasa ni wakabidhi viongozi wangu ili waweze kukabidhi cheti hiki. Wazee wa kanisa pia wasogea hapa karibu na mchungaji ili waweze kupokea pamoja, na kama viongozi huenda wana neno la kusema wanapokabidhi cheti, niwapatie microphone.
Kanisa sogeeni, sogeeni tu. Basi ni kawaida yetu kukabidhi cheti hiki cha wakfu. Tuna makanisa machache ambayo yamewekwa wakfu. Kwa hiyo yanapowekwa wakfu tunayapatia cheti. Cheti hiki mtakibandika pale ofisini juu ili wageni wanapoingia waweze kukiona. Wakati mwingine mtakapokuwa na notice board mnaweza mkaiscan copy mkaiweka pale kuwatia moyo washiriki. Tunawatakia mafanikio. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa. Hongereni sana.
Jiwe hili ni ishara ya kuonyesha kwamba kanisa hili la Mamsera leo tarehe 20 Novemba 2022 limeamua kujiweka wakfu lenyewe kwa matumizi ya ibada ya Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ya kwamba jengo hili la Mungu litaendelea kumtumikia Mungu daima kwa ajili ya kulisha kondoo wake na kuwalea kondoo wake Lakini zaidi ya yote kuwaleta wengine katika ufalme wake. Hata wale ambao ni kondoo waliokuwa wametanga mbali, jengo hili la wakumbatia kuwarudisha tena. Bwana asifiwe. Liwafanye kujisikia amani na furaha wanapomtumikia Mungu wao. Kwa hiyo ninaweka alama pamoja na mzee wa kanisa hapa kama sehemu ya uzinduzi ya kuonyesha kwamba kanisa limewekwa wakfu kwa siku ya leo tarehe 20 Novemba 22. Labda mtu wa mawasiliano tusomee hapa kile kilichoandikwa hapa katika kibao hiki hapa.
Basi nitasoma. Pameandikwa Kanisa la Waadventista wa Sabato Mamsera. Jengo hili la kanisa limewekwa wakfu na Mchungaji Philbert Mwanga, Katibu Mkuu Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022.
Bwana awabariki sana. Neema ya Yesu Kristo endelee kuwatunza na kuwabidisha katika ufalme wake. Lakini pia tuwashukuru sana kwa sadaka ambayo imetendeka leo. Leo tumepata keshi shilingi 719,600 na hadi 1,100,000. Jumla 1,819,600. Bwana awabariki sana. Na naamini ya kwamba conference watakapofanya na wengine watakapoguswa bado tutakwenda. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza katika milioni 9, tumebakiza karibia milioni 7 hivi. Tayari tuwe na imani kiwanja ni mali yetu. Bwana awabariki sana. Asante sana. Tufunge macho tuombe tunapofunga huduma yetu hapa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sote tumekubali kunyenyekea chini ya miguu yako iliyo salama, maana wewe ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Umesema wazi ya kwamba hakuna nyumba yoyote unaweza kujengewa hapa duniani itakayo kutosha. Hapa duniani umesema ni mahali pa kuwekea tu miguu yako, lakini makao yako yaliyotukuka mbinguni ndio shauku yetu, tunatamani kukaa pamoja na wewe. Hubiri atakayohubiriwa hapa yalete wokovu kwa watu wako. Nyimbo zitakazoimbwa hapa watu wengi waguswe kwa ajili ya kukuinua Yesu wa mbinguni. Lakini Baba wa mbinguni, waliokata tamaa wapate moyo mpya tena. Baba wa mbinguni, waliofika mahali kiasi ya kwamba tamani kuliacha kanisa, Yesu warejeshe mikononi mwako kama mwana mpotevu. Ninaomba jambo moja tu, ipo roho moja siku ya leo ambayo itarudi ndani ya kanisa hili, itaokolewa tena kupitia tukio la leo. Ninaomba tangu sasa, usiku wa leo, Yesu Mwokozi, Roho Mtakatifu atendee kazi roho hii ya thamani, ili Jumamosi ijayo aje hapa kuabudu, ase kama isingekuwa tukio la kuweka wakfu, hakika kisingeokolewa. Ninaomba Yesu Mwokozi ututendee muujiza huu. Kuwepo kwetu hapa leo iwe ni sadaka ya roho hii moja itakayofanya maamuzi siku ya leo kwa ajili ya wokovu wa maisha yake. Kwako tumeomba ni kwa imani katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.